Karibu tena uweze kusikiliza sehemu ya 9 na mwendelezo wa simulizi yetu nzuri inayoitwa Umaarufu Uliniponza. Hii ni sehemu ya 9. Ah, baba nawe. Sasa jina la baba yake limefikaje hapa? Niliongea huku najichekesha. Wakati huo nilikuwa nikifanya kama vile nashika kichwa kuvuta kumbukumbu ya jina la baba yake Viki. Pumbavu wewe. Yaani bado unataka kuniletea upuuzi wako he? Sema haraka ili kesho nikamtafute mwenyewe. Baba yangu aliongea kwa ukali, nikaogopa. Anaitwa Vicky Clement. Nilitamka tu. Sawa, kalale na kesho shule mapema. Kwani sintabaki na mama bado anaumwa? Habari za mama yako niachie mimi. We utaenda shule. Nenda chumbani kwako kalale. Baba hakuongeza neno lingine. Nilivuta miguu mithili ya mbwa aliyechoka, nikaenda chumbani kwangu. Siku iliyofuata niliamka mapema nikaenda shule. Ila niliomba ruhusa niondoke mapema nikiwadanganya naenda nyumbani kwani mama yangu alikuwa anaumwa. Nia yangu ilikuwa niende kwa Suma. Nikiwa nimekaa na ngoja muda upite ndo niondoke, Viki na wenzie walikuja nilipokuwa nimekaa. Ehe, tena bora mmejileta. Viki, hebu sema, si hao ndo walikuwa wananisingizia ujinga, si ndio? Viki aliniangalia na kunipa ishara ili ninyamaze, lakini sikufanya hivyo. Nilimfuata binti mmoja, nikamvaa na kuanza kumpiga. Waliobaki kasoro Viki walinifuata na kunichangia. Walinipiga sana. Niliishiwa nguvu nikaanza kulia. Na siku zingine ulete ujinga uone, tutakufanya mbaya malaya wewe, aliniambia binti mmoja aliyekuwa akiitwa Mwajuma. Sikutaka kujibu kitu kwa kuhofia kupigwa zaidi. We Niyonkunda, unaitwa ukona baba yako kaja. Ilikuwa ni sauti ya Kiranja aliyekuja kuniita. Nilijifuta mchanga, nikaondoka huku nakimbia. Sikujali nilivyokuwa, ila niliona kama nilikuwa nimeokolewa kwenye tundu la simba. Nilipofika, baba yangu alinipokea na swali. Ehe, kulikoni? Mbona macho yamekuwa mekundu hivyo? Ushafanya utundu, umechapwa sasa eh? Hapana baba, macho yanauma, halafu nimeomba ruhusa niwahi nyumbani nikamwangalie mama. Aha, umefanya vizuri, maana hata mimi nilikuwa nimekuja kukuombea ruhusa ili ukakae naye. Kuna kazi nimepata kidogo, itachukua siku kama 2-3 hivi. Aha, basi turudi nyumbani sasa. Hii hapa barua nimeshachukua. Niliongea huku nikimwonyesha baba yangu karatasi ya ruhusa. Tena nilimsukuma ili arudi nje asiingie ndani. Hebu subiri kidogo kwanza, nataka nionane na mwalimu wako mara moja. Baba aliongea. Niliingiwa na wasiwasi, nikamuwahi. Nilimwambia mwalimu hakuwepo, alikuwa ametoka baada ya kunipa ruhusa.
Niliongea huku nikijitahidi kumsukuma baba arudi nje, asiingie ndani, maana nilijua akiingia ndani nitakuwa nimekwisha. Wakati tunaendelea kubishana na baba, mara nilisikia sauti nyuma yangu. We Niyonkunda, bado upo hapa? Mzazi, karibu ndani. Ah, baba yangu alikaribishwa. Niliingiwa na hofu zaidi. Baba alipoingia tu ofisini, sikupoteza muda. Niliondoka haraka sana. Nilipita nyumbani nikabadilisha nguo ili nikapuyange bila wasiwasi wowote. Ehe, umekutana na baba yako? Mama aliniuliza. Ndiyo, tena amenikuta nishaomba ruhusa. Nimemwacha anaingia kwa mwalimu ofisini. Akaniambia nitangulie nyumbani. Basi, fanya haraka kubadili unipikie uji. Halafu uende gengeni ukaangalie dagaa za Mwanza na bamia. Sijui utazipata, uje upike tule. Nilinuna kusikia vile. Nilimpikia uji ambao sikujua kama uliiva au la. Niliwepua, kisha nikampelekea. Nilionyesha kuwa na haraka sana. Nilichukua pesa na kwenda gengeni. Nilinunua alivyoniagiza, kisha nikarudi na kuvitupia jikoni. Sikuhangaika hata kumuaga. Nilivaa vizuri, kisha nikachukua bodaboda na kuelekea mahali nilipokuwa nikionana na Suma pamoja na wenzie siku zote. Nilipofika, niliingia bila hata ya kugonga hodi, nikiamini nitawakuta wamekaa kama kawaida. Mpenzi msikilizaji, sikuamini nilichokiona baada ya kumkuta Zubeda akiwa kitandani na mwanaume kikongwe wa kila tunda, huku Adamu akiwa ameshikilia kamera anawachukua. Mpenzi msikilizaji, hii ni Shavu TV na leo kuna challenge katika chaneli yetu. Na challenge hii inakuja baada ya chaneli hii kufikisha subscribers 1000. Na challenge hii inakuja na zawadi. Basi, kwa atakayeweza kujibu swali hili wa kwanza atajipatia zawadi. Na swali lenyewe ni je, baba yake na Niyonkunda alikuwa akiitwa nani? Basi kwa atakayeweza kujibu swali hili ataweza kujinyakulia zawadi ya shilingi 20,000 taslimu. Andika ujumbe wako hapo chini nami nitauona. Kwa atakayepatia atajipatia zawadi hii. Mpenzi msikilizaji, ni furaha kubwa sana kwa chaneli yetu kufikisha subscribers 1000. Na kwa kuonyesha furaha yangu naenda kutoa zawadi kwa watu wawili. Na watu hawa nitawapa zawadi baada ya kujibu maswali mafupi tu na marahisi. Swali la kwanza. Je, baba yake na Niyonkunda alikuwa anaitwa nani? Atakaye jibu swali hili kwa ufasaha na wa kwanza kabisa, basi ana zawadi yake ya shilingi za Kitanzania 10,000. Na swali la pili nitaliuliza mwishoni mwa sehemu hii ya 9.
Basi tuendelee. Nilishangaa sana jambo lile. Sikuwahi kuliona wala kutarajia kuwa naweza kuliona. Mungu, nipe uvumilivu. Niliwaza, nikataka nigeuze miguu yangu ili nitoke nje. Lakini Suma alinikataza, akaniambia nikae hapo hapo nione wenzangu wanavyofanya. Nilishikwa na woga, nikajikaza, nikakaa. Nilifumba macho yangu, nikawa naachia kidole kimoja baada ya kingine huku naangalia mchezo ule. Yule kikongwe alionekana kuishiwa nguvu, ila Suma alimlazimisha aendelee. Babu, vipi wewe? Au hutaki hela ya kumtibisha bibi? Endelea hapo, bado kidogo tu unamaliza. Zubeda hakuonyesha huruma, alimkatili babu bila kumwangalia usoni. Walipomaliza waliondoka na kuniacha na Adamu. Adamu aliniambia nichukue pesa aliyokuwa ameishika mkononi kisha niende nikaungane naye. Aliongea akiniangalia kwa macho yaliyoongea zaidi. Nilimwangalia, nikawaza niichukue pesa au niiache. Kama kawaida yangu, pesa kwangu ilikuwa ni kila kitu, na ukizingatia haikuwa mara ya kwanza mimi kushiriki na Adamu, hivyo nilikubali, kwani sikuona jipya. Adamu alinifuata tukamalizana kiutu uzima. Nilipotoka hapo niliichukua namba yake kisha nikaenda moja kwa moja Mwenge na kuingia kwenye maduka ya simu. Nilichagua simu yangu ya Mchina, lakini ilikuwa na muundo mzuri, hata mtu akiona kwa mbali aliweza kuhisi ni Samsung. Kumbe hata kushika WhatsApp haikuwa na uwezo huo. Niliingiza laini yangu kisha nikaandika ile namba ya Adamu. Nilimteksti kumjulisha hiyo ndo ilikuwa namba yangu mpya, ampe na Suma. Nilimwambia wasinitafute kwenye ile nyingine, kwani nilimpa mama yangu zawadi. Kitu ambacho ilikuwa ni uongo kwa sababu ile simu ilikuwa ni ya mama yangu tangu awali. Mpaka kufikia hapo ilikuwa imetimia saa 10 jioni. Sikujua kama mama yangu amekula au la. Nilipitia kwenye mitumba na kuchagua nguo nzuri nilizopenda. Nilirudi nyumbani mida ya saa 12 kuelekea saa 1. Nilikumbuka zile nguo nilizowanunulia baba na mama yangu, nikazifuata chumbani kabla sijaingia kumwona mama. Nilipotoka nilienda chumbani kwake kumwangalia, lakini sikumkuta. Nilipoangalia chini niliona damu zimetapakaa chumbani mpaka chini ya kitanda alipokuwa amelala. Mungu wangu, kumetokea nini? Na mama yuko wapi? Nilijiuliza pasi na kupata jibu. Nilianza kuzunguka zunguka pale nisijue pa kuelekea kutafuta mama yangu alipokuwa. Jikoni vitu vilikuwa vile vile kama nilivyoviacha. Nilihisi kama naanza kuchanganyikiwa. Nilirudisha mavitu yangu chumbani nikawa nimekaa nje huku nimejishika kichwa nisijue cha kufanya. Ghafla nilimuona mama akitokea uani huku anatetemeka, hawezi hata kutembea vizuri. Alikuwa anachechemea na mwili wake wote umedhoofika mpaka machozi yalinianguka. Niliingiwa na huruma ya ajabu, nikamfuata na kumshika, kumsaidia ili kuingia naye ndani. Ulikuwa wapi mwanangu?
Mpaka nakosa nguvu, nakosa wa kunipeleka uani. Mama aliniuliza huku maneno yanamtoka kwa shida. Mama, nilishindwa hata kutunga uongo, nikabaki na jing'atang'ata tu. Sijala mwanangu mpaka sasa hivi, na dawa zangu ni kali sana. Hata chakula umeshindwa kunipikia mama yako. Nilipata uchungu mkali moyoni mwangu mpaka nikahisi kutetemeka. Sikuweza kumjibu kitu. Nilimpeleka mama mpaka ndani. Chumba chake kilikuwa hakitamaniki, kwani mpaka alipolala palikuwa pamejaa damu. Ilibidi nimpeleke chumbani kwangu akalale ili nipasafishe kwake. Kuna hata uji kidogo ninywe, maana hizi dawa ni kali mno. Nahitaji kula sana, la sivyo nitatapika mpaka nyongo. Nitaishiwa nguvu. Si umeona nilivyotapika chumbani? Yaani zimeanza kunikatakata kwa sababu zimekosa chakula. Mama, hakuna, labda nikakununulie chipsi. Mama yangu aliishiwa nguvu, hakuweza hata kunijibu. Niliinuka na kwenda kibandani nikaagiza chipsi. Sikuangalia vitu alivyoweka muuza chipsi. Nilichukua haraka na kurudi nyumbani. Nilipofika nilianza kumlisha mama. Baada ya muda aliniambia nimtengenezee kitu cha majimaji, kwani chipsi zile zilikuwa na pilipili. Niliamka na kwenda jikoni nikawasha moto, lakini ghafla nilimsikia mama akianza tena kutapika. Nilipoenda nilimkuta amepiga magoti, macho yamemtoka mpaka nikaogopa. Alikuwa akitapika, tumbo lote linaingia ndani na kifua chote kinapanda juu. Nilishtuka sana, nikapata wazo la kukimbia. Wakati nageuka ili niweze kukimbia, nilimwona baba yangu. Wewe vipi, mbona kama unataka kukimbia? Hapana baba, yaani hapa hata sijielewi. Nilitaka kuja kukutafuta. Hali ya mama si nzuri, ametapika damu. Zilikuwa nyingi sana, chumbani kwenu huku hapafai kabisa. Baba kusikia hivyo aliruka haraka mpaka kitandani alipokuwa amelala mama na kuanza kumsikilizia kichwani huku anamshika. Nilitumia muda huo kuingia jikoni na kuwasha moto ili nimchemshie uji. Hali aliyokuwa nayo mama, niliogopa hata kukaa karibu yake, maana alitisha. Nilipika uji haraka na kuweka kwenye bakuli, kisha nikaupeleka. Hali ya mama ilizidi kuwa mbaya. Baba alichukua kijiko na kuanza kumnywesha uji ule. Ilikuwa shida kuupitisha mdomoni, lakini baba alimshika kama mtoto na kumnywesha huku amemshikilia mdomo. Jitahidi mama Nio, bado kidogo tu mke wangu, kunywa ili upate nguvu. Sitaki kukupoteza mke wangu, nakupenda sana. Sitaki kuona ukiniacha peke yangu. Tumetoka mbali mimi na wewe. Nadhani unakumbuka. Mapenzi yetu tu ndo yametufikisha hapa. Hatuna pesa, hatuna utajiri, lakini upendo uliopo baina yangu na wewe ni mkubwa zaidi kuliko huo utajiri walionao mwingine. Nakupenda sana sana mke wangu kipenzi. Usijali, utapona. Maadam niko hapa, utapona. Kwa mara ya kwanza nilimsikia baba akiongea maneno hayo. Nilivutiwa nayo, nami Nikatamani siku moja nije niambiwe, sawa mme wangu, nakupenda pia. Mara nilisikia mama ambaye hata kunywa uji ilikuwa shida, naye akajibu, kisha akapanua mdomo mwenyewe vizuri ili baba amwekee uji. Makubwa. Nilitabasamu nikatoka nje na kuwaacha wapendanao wakiendelea kunyweshana uji. Sio siri. Kuanzia pale nilitamani kumpata mwanaume kama baba yangu. Japokuwa nilitamani kumpata mwanaume kama baba yangu, lakini niliwaza, je, itakuwaje nikimpata ambaye hana pesa kama baba yangu? Nitafanyaje? Ilihali na mimi napenda pesa kuliko kitu chochote. Baba aliahirisha safari yake, akapanga kwenda siku mama akipona. Hakutaka kumwacha peke yake akiwa katika hali ile. Alijua mimi ni pasua kichwa, naweza fiwa na mtu mikononi. Ruhusa yangu iliendelea kama kawaida. Baba hakuongelea kitu ambacho mwalimu alimwambia, wala sikumsikia akisema anataka kwenda kwa kina Viki tena. Labda ni kwa sababu nilimaliza siku sitoki nyumbani, pia nikawa najitahidi kufanya kazi na kumhudumia mama. Nahisi alianza kuona nimekuwa mtoto mzuri. Siku moja jioni nilijihisi kumisi kitu. Kitu chenyewe hakikuwa kingine bali mwanaume. Nilioga vizuri na kumwaga mama naenda madukani mara moja, ningewahi kurudi. Niliwaza pa kwenda, nikaona kwa kina Suma ndiyo pazuri zaidi. Kwani japokuwa walinitumia na kunifanya vibaya, ila pesa walinipa, tofauti na kwingine nilipokuwa natoka kavu bila kitu. Wengine waliniahidi kunipa siku nyingine, lakini zilipofika niliambulia patupu au pesa ndogo sana ambayo haikustahili kupewa mtu kulingana na kazi kubwa niliyoifanya. Nilipofika katika ile nyumba ambayo siku zote niliwakuta, nilikuta pamefungwa na kuonyesha kuwa hakuna aliyekuwepo hata muda mfupi tu uliopita. Nilijaribu kugonga lakini hakuna aliyeitikia. Nikiwa bado niko pale, alikuja mbaba na kuniuliza nilikuwa na shida gani. Nilimwambia nilikuwa nimewafuata kina Suma, kwani walikuwa wanakaa pale siku zote. Wale mkataba wao umeisha juzi. Alichukua hii sehemu kwa muda tu, washamaliza kazi zao, wameondoka sasa. Yule baba alijibu. Nikamuuliza kama anapajua wanapokaa. Yule baba alisema hapajui, kwani hata wakati wanaenda pale walikuwa wametokea Mbeya na hakujua walikuwa wanaishi sehemu gani haswa, maana hata waliporudisha chumba walidai kuwa wanarudi huko huko kwao. Niliwaza, sasa kama pale hawapo watakuwa wameenda wapi? Yule baba aliniuliza kwani hawakunipigia simu? Nilimdanganya kuwa simu yangu ilikuwa imeharibika, hivyo huenda walinitafuta nikawa sipatikani. Lakini nilipomwangalia yule baba, nilimuona anafaa kabisa kwa matumizi yangu. Niliwaza kumshawishi kwa namna yoyote ile ili niweze kupata pesa, maana muda niliokaa nyumbani ulikuwa ni mkubwa sana Kiasi kwamba nikaishiwa kila kitu. Wakati nawaza upuuzi wangu, alitokea mama mnene mpaka anaima kwa shida. Mume wangu, umemaliza? Nimezunguka hadi kule nyuma, sijaona kitu chochote, aliongea yule mama. Nilimwangalia nikawaza huyu mama si anampa tu tabu mzee wa watu, maana si kwa unene ule. Tena nikawaza alikuwa na bahati kutokezea muda ule, maana asingetokezea mume wake angekuwa halali yangu. Nikawaza au nimfanyie makusudi pale, ila nikaacha, maana kwa unene ule nilihisi angekufa pale pale mama wa watu. Niliwaaga nikaondoka zangu. Yule baba aliniuliza nilikuwa nina shida gani. We nawe hupitwi hata na upepo. Shida yake ashaniambia, we haikuhusu. Binti nenda mwaya. Yule mama alijibu kana kwamba nilikuwa naye muda mfupi uliopita. Sikutaka kuingilia mambo yao. Nilianza kutembea taratibu. Nilijaribu kumtafuta Adamu lakini sikumpata. Namba ya Suma ilikuwa katika simu ya mama. Niliwaza nitarudije nyumbani, sina hata nauli. Wakati natembea huku nawaza, nilipigiwa honi na gari moja, nikaipisha pembeni. Lakini mtu yule aliyekuwa anaendesha alisimama na kushuka ndani ya gari. Kumwangalia vizuri, alikuwa ni Zubeda. Nilishangaa sana. Nilimchangamkia kama vile tulikuwa tumezoeana. Aliniuliza naenda wapi. Nilimwambia narudi nyumbani maana nimetoka kuangalia kina Suma hawakuwepo. Alinipa pole kwa sababu alihisi kabisa kuwa hawakuniaga. Kisha akaniambia kuwa anataka afanye biashara ya pamoja na mimi. Nilimuuliza ni biashara gani. Aliniambia kwamba tuchange pesa kisha tuanzishe biashara. Yaani angejua sikuwa na pesa wala asingesema jambo lile. Ila sikumuonyeshea. Nilimuuliza nataka tuchange shingapi. Aliniambia kianzio kitakuwa kama milioni 50. Nilitoa macho. Shilingi 50 tu sikuwa nayo mfukoni. Je, hiyo milioni 50 ningeitolea wapi? Nilimuuliza, he? Wewe, milioni 50? Hivi nimesikia vizuri au vibaya? He? Zubeda aliniambia, ndiyo, kwani shida iko wapi? Zile video na zile picha unapata hata zaidi ya milioni 100 pale. Nikamuuliza, video zipi na picha zipi? Akaniambia, video nilizokuwa nikifanya na kina Suma ndizo ambazo nilitakiwa nipewe kati ya milioni 100 na kuendelea. Nilivyosikia ananiambia vile, nilijua anataka aniibie pesa zangu ambazo wangenilipa kina Suma. Nami nikamwambia yale yalikuwa ni mazoezi tu kwa sababu video yenyewe ilikuwa bado. Zubeda alinicheka sana. Alicheka mno. Alicheka mpaka akashikilia mbavu. Mazoezi kweli umeliwa. Ile kazi haina mazoezi. Yaani pale zile picha na video zishatoka na watu washaanza kuziangalia sehemu mbalimbali. Kila anaye download analipia pesa kubwa. Tena na hivi sura yako inaonekana ndo inapendwa zaidi kuliko walizoziba sura. Mbona hadi kwenye baadhi ya kumbi za sinema na makasino washabandika picha na ratiba za kuangalia video. Wanaoingia ni vibosile, hivyo pesa ni kubwa sana. Sasa nakushangaa wewe unayesema mazoezi. Mazoezi?
Nilihisi miguu inaanza kuishiwa nguvu, maana mi siku zote nilikuwa najua nafanya mazoezi. Nilimuuliza Zubeda kama aliyokuwa anasema ni kweli au la. Sasa mi nikudanganye kwa lipi eh? Mi mwenyewe pale tu mchezo mmoja nililipwa milioni 50. Sasa je, wewe mwenzangu tena sura unaoneshwa, mi yangu ilifichwa. Nilimuuliza yeye alifanyaje mpaka akalipwa zote. Zubeda aliniambia, mimi huwa sifanyi kazi kwa kubahatisha. Hii biashara nimeianza muda mrefu mpaka nimeshaichoka. Sidhani kama nitarudia, labda hata uliongezeke sana. Mwanzoni nilidhulumiwa kwa kupewa kiasi kidogo, ila sio kuacha kupewa kabisa. Ilikuwa ni kwa sababu nilikuwa sijajua thamani yake. Nilipojua sikutaka kudhulumiwa tena. Nilimuuliza alifanyaje mpaka akalipwa na kina Suma nitawapata wapi? Zubeda aliniambia alivyofanya hawezi kuniambia, lakini kuhusu kina Suma ndo ataniambia. Tena akaniambia kwa muda ule hawakuwepo Tanzania kabisa, walikuwa wameshafika Afrika Kusini, tena wanakula maisha, kwani pesa waliokuwa wameipata ilikuwa ni nyingi sana. Tena akasema kurudi kwao Tanzania labda ni baada ya miaka 3 au 4 pesa zitakapowaishia. Nilikasirika, nikaapa siku nitakayowaona nitawafanya kitu kibaya. Zubeda alinishangaa sana, akaniambia hata nikiwaona siwezi kuwafanya kitu chochote, cha muhimu anisaidie namna ya kupata pesa. Nikamwambia mimi zile pesa sina uwezo wa kuzichanga, maana sina hata senti 5. Naye akaniambia nisijali, kwani atanisaidia namna ya kuzipata pesa. Nilimuuliza nitazipataje? Aliniambia kuwa atanipeleka kwenye kampuni iliyokuwa inajihusisha na kazi kama ya kina Suma, ambayo yenyewe nisingeweza kudhulumiwa, bali angesimamia mchakato mzima mpaka nilipwe pesa yangu. Nilimuuliza kama nitafanya video kama zile za awali. Akaniambia ndiyo, maana hiyo ndio ilikuwa biashara maarufu tena inayolipa. Mpaka wasanii wakubwa wengi walifanya hiyo kazi, na walikuwa wakipata pesa, basi walikuwa wakijishughulisha na mambo yao mengi. Zubeda aliniambia kazi mbalimbali zilizofanywa na kampuni ile aliyoisema. Kwa kweli ilinivutia, lakini nilimwambia aniache nikafikirie kidogo, anipe muda. Lakini Zubeda aliniambia haina haja ya kufikiria, kwa sababu kama tu mtu ukiwa na mpenzi wako alikuwa na uwezo wa kulala na wewe bila kukupa pesa, sasa kwa nini usitumie ule muda na ule mwili kujipatia kipato? Tena alinishawishi na kunipa maneno matamu yaliyoniingia. Niliwaza nikubali au nikatae, lakini mwisho wa siku nilikubali. Nilimwambia Zubeda niko tayari kuifanya. Basi baada ya hapo aliniambia niingie ndani ya gari anipeleke nikafanye usaili, halafu ndio tujue cha kufanya baada ya hapo. Zubeda hakupoteza muda. Niliingia ndani ya gari tukaelekea mpaka sehemu ilipokuwa hiyo kampuni. Aliniambia nibaki nje ili akaangalia ustaarabu halafu atanirudia. Baada ya muda kidogo alitoka anacheka na kuniambia nishuke nimfate. Ndani ya hilo jengo kulikuwa kuzuri na palionekana kutulia kama hakuna watu. Ukiwa nje ungeweza kusema ni nyumba ya mtu, ila ukiingia ndani ndio unaona mazingira halisi.
Kila sehemu zilijaa picha za watu mbalimbali wakiwa hawana nguo. Wengine walikuwa ni watu maarufu kabisa. Hata baadhi yao walikuwa ni waimbaji wa nyimbo za Injili. Nilishangaa sana kuona watu ambao sikuweza kuwadhania kwa jinsi jamii ilivyokuwa inawachukulia kama watakatifu. Nilienda mapokezi, nikaambiwa niandike maelezo yangu kama nilivyoulizwa. Kisha nikapelekwa sehemu kulikuwa na wasichana na wavulana wengi. Nilipelekwa sehemu aliyokuwa msanii mkubwa wa sinema aliyeheshimika. Niliona kama ndoto. Sikuwahi kuhisi kuna sehemu kama hiyo. Waliniambia kuwa nilihitaji kuingia kambini niweze kujumuika na wenzangu ili niwe mwenyeji kambini. Niliambiwa natakiwa nikae miezi 3 halafu ndio nichague kuendelea au kurudi nyumbani. Ila niliambiwa kama nikitaka kufanya kazi katika kampuni hiyo basi ni lazima nikae kambini. Niliwaza, nitaagaje nyumbani na pesa nazitaka? Niliwaambia kile nilichowaza. Basi waliniambia kuwa nisiwe na wasiwasi, kwani hilo lilikuwa ni swala dogo, kwa sababu pale ilikuwa ni nyumba ya kukuza vipaji. Na ilikuwa sio kukuza vipaji tu, bali unakuza vipaji na kujipatia kipato. Na waliniambia nikipenda naweza kurudi na kwenda pale kama mfanyabiashara kama wengine. Waliniuliza ni biashara gani niliyokuwa natamani kuifanya nikiwa mkubwa. Kwa kweli sikuwa na jibu, maana sikuwahi kuwaza swala lile la biashara. Basi baada ya muda Zubeda alinijibia kuwa nataka kuwa mwanamitindo na msanii. Niliulizwa kama alichokisema Zubeda ni kweli, nami nikajibu kuwa ni kweli. Basi waliniambia kuwa haina shida, maana wangenisaidia kupata kibali cha kazi niliyotaka kuifanya. Yule dada wa mapokezi aliniambia kuwa atanipigia simu kesho kutwa ili niweze kumwelekeza nyumbani kwetu aweze kuja, aweze kuongea na wazazi wangu, nami niweze kuingia kambini na kuanza mafunzo kama wenzangu. Tulipotoka, Zubeda alinipa 100,000. Akaniambia nikanunue chupi nzuri na za kuvutia, kwani hayo ndiyo yalikuwa maandalizi ya kwenda kuanza nayo nikiwa kambini. Aliniambia vitu vingine ningevipata nikiwa huko huko kambini. Nilifurahi kupokea pesa zile, kwani sikuwa hata na senti moja. Nilihisi ni baraka na neema za Mungu zipo nami. Niliona maisha yangu sasa yanaenda kunyooka. Baada ya siku 2 kweli nilimwelekeza vizuri yule mwanamke, na baadaye alikuwa tayari yupo ndani akiwa na baba na mama. Baada ya kumweleza babangu kila kitu, alimuuliza juu ya swala la shule. Yule dada alimwambia kuwa kule kambini kuna shule maalum kwa ajili yetu, kwani tuko watoto wengi sana wa umri wangu. Kwa hiyo ningesoma ndani ya miezi 3 katika zile shule zao, kisha baada ya hapo ningerudi kuendelea na shule yangu. Alimshauri baba aniombee ruhusa shuleni, aseme ninaumwa, halafu hayo mengine angefata baadaye. Yule dada alijulikana kwa jina la Melissa. Baba na mama walikubali, huku akiachiwa 100,000 ya matumizi. Niliwaona Zubeda na Melissa ni watu wakarimu sana bila kujua undani wao ukoje. Niliondoka na Melissa mpaka kule palipoitwa kambini. Kitu cha kwanza kuambiwa baada ya kufika pale, niliambiwa nivue nguo ili wauangalie mwili wangu ulivyo.
Wajue watakuwa wananipatia wanaume wa aina gani. Hapa hapa? Niliuliza, maana kulikuwa na watu wengi kidogo. Waliniambia natakiwa nivue hapo hapo, kwani watu wote wale walikuwa wapo kwa ajili yangu. Nilisita, lakini wakati nasita walinifuata na kunivua nguo zote, kisha kwa pamoja wakaanza kunishika sehemu mbalimbali za mwili wangu. Basi kila mmoja alishika pale alipoona yeye panamfaa. Kwa kweli mazingira yale sikuyazoea, nilianza kuyaona ya ajabu. Basi baada ya hapo walianza kuniliingilia wote zamu kwa zamu, si wasichana wala wavulana. Nililia sana, nilipata maumivu. Niliita jina la mama yangu, lakini sikuweza kumsikia. Nilianza kuzoea maumivu. Kadri nilivyolia ndivyo walivyoendelea kuongezeka. Kila mtu alishika pale alipoona panamfaa yeye. Walinishambulia mpaka wengine wakawa hawajali kabisa kilio changu. Nilipojaribu kujinasua walinipiga vibao vya nguvu. Nilihisi kichwa kinaniuma. Waliendelea na mchezo huo mpaka niliposikia sauti ikisema inatosha sasa. Ilikuwa ni sauti ya yule dada aliyenipeleka kule. Ilikuwa ni sauti ya Melissa. Aliingia na mtu aliyevaa mavazi ya daktari, huku akiwa ameshikilia vifaa mkononi. Wale wavulana na wasichana waliniacha na kwenda vitandani mwao na kuendelea na shughuli zao. Alinifata yule daktari nilipolala na kunichoma sindano. Hazikupita hata dakika mbili nikapoteza fahamu. Nilipozinduka nilijikuta nimetundikiwa dripu, huku pembeni yangu amekaa msichana ambaye kwa sura nilimwona mdogo kuliko mimi. Ehe, umeamka? Aliuliza huku bado na shangaa shangaa. Hongera sana, aliniambia. Nilimshangaa, nikawa najiuliza, hongera ya nini tena? Kama alijua nilivyokuwa nawaza, akanijibu, yaani ulichofanyiwa tunaita introduction, yaani utangulizi, na unafanywa hivyo ili kupima kama unastahimili mikiki, kwa sababu hizi video tunazofanya kuna muda unaweza kupewa wanaume watano au sita na wote ufanye nao kwa wakati mmoja na kwa muda mrefu. Sasa ukishindwa hii tu, yani inamaanisha huwezi na hufai. Wanaoshindwa wote huwa wanakufa kwa kuzidiwa. Ndio maana nimekwambia hongera, maana umeushinda huu mtihani wa usaili, aliniambia yule binti. Kwa hiyo ningekufa eh? Hapa kufa ni kitu cha kawaida. Washakufa wengi tunawashuhudia hivi. Ukiwa mgeni unaogopa, lakini ukizoea utaona kawaida tu. Wewe una muda gani tokea ufike hapa? Yule binti aliniambia, nina kama miezi miwili na nusu, bado kidogo tunamaliza chuo tufanyiwe sherehe. Chuo? Sherehe? Nilishangaa. Ndiyo, hiki ni chuo. Ukimaliza miezi mitatu mnafanyiwa sherehe na vyeti vya utambulisho, ambapo unaweza kuomba kazi katika makasino mbalimbali na kumbi za starehe za usiku. He, kumbe? Ndiyo, watu wanaopitia hapa ni wengi na wengi ni maarufu. Kuna wengine huajiliwa kabisa hata nchi za nje. Hii ni kazi kama zingine, unapewa mshahara pia. Wewe utajua mambo hapa, yani ni chuo, utajua mambo taratibu, utaona watu ambao hukuwatarajia.
Maneno yale yalinishangaza sana. Sikuwahi kusikia kama kuna vyuo vya aina hii. Wakati bado anaendelea kunihadithia, alikuja mtu anakimbia. We Zombili, njoo tujiandae kwa ajili ya ubatizo. Umeambiwa na huyu MTL umwandae, alisema yule dada aliyeingia huku hajavaa chochote. Ubatizo? MTL? Nilishangaa kusikia majina hayo, maana sikuwahi kuyasikia tangu nimezaliwa. Sasa yani kila kitu kilichokuwa kinatokea pale kwangu ilikuwa kama hadithi ya kusadikika. Ama kweli umaarufu